Mimi kipekee nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa sababu kimekuwa ni msaada sana kutuonesha dira ya vijana, tunatoka wapi tunaenda wapi. Leo umeona walionisindikiza ni watu wa rika tofauti, lakini kwa vile nimetoka kwenye umoja wa vijana, umoja wa vijana ni tanuru la kupika viongozi. Kwa hiyo kwa kudhihirisha hivyo, kata ya Masama Kusini na halmashauri kuu ya kata ya Masama Kusini imeelewa kwamba umoja wa vijana ni tanuru la kupika viongozi. Kwa hiyo moja kwa moja wakanipa ridhaa, wakanipigia kura kuanzia kwenye mchakato za kura za maoni, wakasema sasa kijana aende ili vijana wenzake waone mfano wa kuigwa. Na nadhani umeona wengi wao walionisindikiza ni vijana wenzangu. Kwa hiyo bila shaka hata kampeni yetu itakuwa ni rahisi kwa sababu umri wa kupiga kura sana sana ni umri wa vijana kuanzia miaka 25 kuendelea. Kwa hiyo kwa support hii ya vijana wenzangu ninaona ninaenda vizuri. Kwanza tofauti na kampeni za kistaarabu, mimi ni mstaarabu sana. Kwa unyenyekevu mkubwa nilienda nikawanyenyekea watu wa Masama Kusini. Na halmashauri kuu ya kata ni wajumbe 72. Kwa hiyo waliona kabisa sasa twende na huyu. Kwa hiyo nina unyenyekevu wa kutosha na ninaahidi kupiga kampeni za kistaarabu sana.
Na wewe ni kijana na nyuma yako ulikuwa na wagombea wenzako kwenye kura za maoni, lakini wewe umepita wewe, kwa maana ya chama kimekuamini na wananchi au wale ambao ni wajumbe wamekuamini. Neno moja kwao wale ambao ulishiriki nao.
Waswahili wanasema usijisifu unajua kukimbia, si ndio? Waswahili wanasema usijisifu unajua kukimbia, wasifu wanaokukimbiza. Na washukuru sana kipekee. Wao wamekuwa ni nguzo kwenye maisha yangu na kwenye siasa zangu zote, kutokea na Chama cha Mapinduzi chote. Wamenikimbiza na nimekimbia na nimefika hapa. Kwa hiyo nawaheshimu na wengi tupo nao sawa na tunaenda salama kabisa. Mimi sipo peke yangu. Nipo na vijana. Vijana ndo waliniambia wewe tutangulie ili tuoneshe kwamba upinzani sasa basi kwenye jimbo la Hai. Kwa maana hiyo walivyoniweka pale mbele, vijana wanataka kutuma salamu mapema sana tarehe 28 wanataka kutuma salamu kwa vijana wote wa wilaya ya Hai wafanye kama wa kata ya Masama Kusini kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Hai. Walivyoniomba wa vijana wakaniambia, kaka, tunataka uwe hapo mbele ili tumuoneshe Mbowe na timu yake kwamba sasa upinzani basi na hatutataka tena kuchagua chama chochote zaidi ya kumsapoti Mheshimiwa Rais. Kata ya Masama Kusini imekuwa hakuna diwani kwa muda wa miaka 5, huwezi amini. Sasa wanaenda kupata diwani ambaye ni mwakilishi, diwani ambaye anaishi kwenye kata ya Masama Kusini, diwani ambao ni mtoto ambao unaweza ukamuita ukamuonya na ukamwambia nenda kafanye hivi. Wewe inarudi kabisa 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 kwa kata zote 17 na wagombea wenzangu wapo vizuri na moto ndo tumeuanza leo. Na hakikisha hasira ya vijana wote wa wilaya Hai watakuja kuionesha kwenye sanduku la kura za maoni tarehe 28.
Safi sana, safi sana.
Sisi kasema tufanye kampeni za kistaarabu, na mimi kama mwenyekiti wa vijana ambaye ni role model wa vijana wenzangu wote wilaya Hai, naamini nitafanya hivyo. Lakini wakituchokoza, na mimi nitaamrisha vijana wote wa wilaya Hai wawachokoze. Wasipotuchokoza, si ndio vijana? Wasipotuchokoza na sisi hatutawachokoza, si ndio? Kwa hiyo kuanzia leo wao watuvumilie na sisi tutawavumilia. Wasipotuvumilia na sisi hatutawavumilia. Kipekee pia napenda kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa kijiji cha Kwasadala ambaye amekuwa bega kwa bega. Amekuwa bega kwa bega na sisi. Amekuwa bega kwa bega kwa sisi na kutuangalia watoto wake. Yeye yupo kwa ajili ya kutuliza sisi ambapo tutaenda tofauti na kwenye wazee akiharibiki kitu, si ndio? Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.